Vyote nimekuwa vitu vikinirudisha nyuma kimaendeleo, ni kama hivyo hivyo issue ya madawa ya kulevya.
Okay, baada ya kujaribu ulitumia kwa muda gani?
Yani sikuwa natumia ile constantly kwamba mimi sikuwa, yani sijawahi kuwa addicted. Unajua ni ile hali kwamba you high, umekunywa pombe, you just wanna have a good time na fellas, and kuna vitu vingi, some of others walikuwa wanatumia vitu vingine, labda charas, wengine wanavuta mirungi, wengine bangi, unajua, and there's a coke, and like that is coke, this is white, let's sniff it, or like that. It was more like that. So you inaenda labda inaweza kama mwisho wa wiki, every time you wanna get high, but since wewe unafanya kwa sababu ufanye, nilikuwa naifanya kwa basi, sifanyi kama ni, unajua, tofauti na yule mteja ambaye hawezi kuishi bila vile vitu, ni kwamba ana labda ana mawazo na stress nini, so anahitaji nafuu kwa ajili ya kutumia vile vitu. Mimi kwangu haikuwa hivyo. So kwa sababu mimi nilikuwa najiachia kwamba mimi sikujua kumbe that is crack, that's drug. Ni drug ambayo sio kitu ambacho unaweza kukichukulia tu poa poa kama mimi nilivyokuwa nakichukulia, ndio imekuja kuleta hii picha, ndio maana tunafanya interview kama hii. Lakini na ndio maana imekuwa kwangu mimi rahisi kutoka kule, kwa sababu I wasn't to that point kwamba eti nimestuck kwenye drugs. Najiona kwamba mbona mimi hivi vitu I'm not into that, kwamba maybe ikitokea maybe once in a while. Kwa mimi kwangu mimi haikuwa kama ni kitu ambacho naona kama mbona mnaniambia kitu ambacho ndio hata kama nilifanya, lakini I'm not into that. Yani ndio ilikuwa mimi changamoto yangu. Sasa inaenda inaenda, kuna muda unaona kwamba mbona hichi kitu it's nothing, but you in there, kwa sababu ukishakuwa huko mule you're using it, it's hard wewe mwenyewe kujielewa kwenye situation gani. So kuna vitu unakuwa unavifanya ambavyo hukutakiwa kuvifanya, kuna maamuzi unakuwa unafanya ambayo hutakiwi kuyafanya kwa muda fulani, kuna issue ambazo unashindwa kuzifanya kwa sababu tayari uko katika situation fulani ambayo inakufanya wewe kiakili huwezi kufanya kazi kama mtu wa kawaida. So kwa mtu yeyote wa kawaida lazima aelewe kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Yep.